Hapa ni nyumbani kwa leo tena XXL na Amplifier. Millard Ayo ndo huyu, mimi Yahya Jenge pamoja na Vido Vidox kwa niaba ya Frida Amani.
Imani.
Amplifier ni Clouds FM kutokea 88.5 kwenye studio za Millard Ayo Mikocheni.
Yes.
Sawa, ni mida ya pepa la pili, lakini kabla ya pepa la pili pia kuna swali liliulizwa na Emima kwenye TikTok ya Millard Ayo DM. Alisema, je, ni sahihi kwa watu kufuta namba pamoja na message za wapendwa wao waliotangulia? Yaani umefiwa na mtu wako wa karibu au rafiki yako au mtu mwingine yeyote mko mnafanya kazi pamoja, lakini kuna kumbukumbu zenu ambazo au kuna kumbukumbu zake kwenye simu yako. Kuna namba yake ya simu, kuna
Message.
Message, yeah.
message, je, ni sahihi?
Wengine picha.
Wengine picha, wengine videos.
Mm. Mm.
Ni sahihi kufuta?
Mimi mwezi uliopita tu nimemunfollow mtu ambaye amefariki, ambaye nilikuwa nimemfollow. Wakati na unfollow tu nikasema da, no way, acha tu ni unfollow.
Mm.
Kwa sababu nikiwa naangalia baadhi ya watu wengine ambao yeye amewafollow na mimi nimewafollow, naona pale inatokea jina lake, kwa hiyo linanikumbusha yeye.
Mm.
Kuna mambo mawili nafikiri. Na kwangu huwa yananitokea moja kwenye kukumbuka, natamani ibaki isifutike ili nikumbushe kuhusu yeye. Lakini kuna wakati mwingine pia inanijia hisia kwamba nikikumbuka inaniumiza, kwa bora nisikumbuke.
Bora usio na hizo kumbukumbu
Kuna baadhi ya watu namba zao ninazo, zipo, washafariki bila sababu.
ambao walishafariki.
Lakini kuna baadhi ya watu namba zao nimezitoa.
Okay, kwa nini wengine umewabakisha?
Niliwabakiza, ninatamani, sina sehemu nyingine ambayo mtu anaweza akaniambia nikawakumbuka. Kwa naona hata wakibakia kwenye simu yangu humu itakuwa sehemu yao mimi kuwakumbuka.
Okay.
Ninapojisikia kuwakumbuka maana nini ama imetokea vyovyote, najua hata da mara ya mwisho nilichati naye hivi, mara ya mwisho niliongea naye hivi, ama ilikuwa hivi, namba yake hii hapa.
Okay.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiniumiza zaidi zaidi, na sitamani kuwakumbuka kwa sababu nikiwakumbuka naumia. Nimejitahidi kutoa.
Bana.
Lakini pia nimekuwa nikijiaminisha kwamba hamna namna nyingine mimi nitawasiliana naye, hamna namna nyingine ambavyo kutakuwepo na lolote, kwa hayupo, kwa na kwa tuna maamuzi magumu, acha nitoe. Acha nivifute kwa sababu
Bana.
Yeah,
ila na vyote hivyo sio kwamba ni vitu ambavyo kafariki jana, nimekaa siku ya 5, sijui wiki, mwezi, a. Hii hata niliowatoa pia imechukua muda. Yaani baadaye.
Yes.
Kwa sababu
Hiyo mtu akifariki siku ya pili tunafuta namba.
Yani kama ulikuwa unasubiria.
Hello.
huyo ni yule ambaye ana tofauti na mtu kama walikuwa wana jambo fulani ndo linawaunganisha, lile jambo likiisha, kama ni kazi, kama ni nini, anafuta dada papo hapo.
Mm.
Hawa wana tofauti, hao ni watu ambao hawanaga subra.
Mm.
Lakini mtu ambaye kidogo anaweza akakaa, kwa sababu hata ikibaki pia haiharibu chochote kwenye simu yako.
Yeah.
Kama unaweza weka. Sababu kubwa nilizozitoa mimi ni hiyo. Inaweza ikabaki ikawa inanipa maumivu. Kwa kama wewe ni mmoja wapo ambaye ukiona ukimwangalia unaumia, ndio unaweza ukatoa. Lakini kama huna sababu ya upate maumivu na unatamani kuwa na memories za kumkumbuka huyo mtu, sio mbaya ukaacha. Next time unakikaa hivi ukimkumbuka, unapitia, unakumbuka yale mazuri yake.
Kabisa. Na ni jambo la kihisia zaidi kusema ukweli. Na nafikiri inategemea wewe kihisia unakuwaje kwenye hilo, kubaki na kumbukumbu za mtu na kutobaki nayo, hali yako wewe inakuwaje. Mimi binafsi nikijizungumzia, binafsi sijawahi kabisa kufuta namba ya mtu, yani kwa makusudi. Sasa leo ninafuta rasmi huyu namba yake, hata kwa mtu ambaye alifariki labda, au kuunfollow page yake, hata kwa mtu ambaye alifariki, yani sijawahi, sio kufuta namba, sio kufuta SMS, sio kufuta picha zake ambazo pengine nilikuwa nazo, sio kuunfollow ukurasa wake.
Yeah. Au kuunfollow au message.
Wakati mwingine kuna kumbukumbu zinapotea automatic tu kwa sababu ya mazingira mbalimbali. Kwa mfano, kwa namba ya simu, wakati mwingine unaweza ukabadilisha simu, ukashindwa namna ya kuiweka kwenye sehemu ambayo ile namba ikawa labda haipotei. Na wakati mwingine nafikiri pia nadhani watu wa mitandao baada ya muda ile namba wanagaiwa watu wengine nafikiri.
Unaweza kushangaa unatuma message bahati mbaya inajibiwa.
Unaweza ukaruka.
Baada ya muda ile namba wanapewa watu wengine. Kwa hiyo zinapotea kumbukumbu zangu mimi mara nyingi hivyo automatic tu, sio kwamba nasema sasa ninakusudia kufuta namba yake, lakini kama nitaamua kusearch kwenye simu yangu sasa hivi, bado namba za wapendwa wangu wengi ambao wamefariki zipo zimeseviwa kwa majina yao yale yale, japokuwa naamini inawezekana kwa sasa hizo namba zishakuwa zinatumiwa na watu wengine. Kwa sababu kwangu mimi binafsi ninavyotafsiri, kufuta na iweka kama Kama ninamtoa yule mtu kwenye maisha yangu. Yaani nakuwa na hizo hisia kwamba sasa namuondoa rasmi kwenye maisha yangu.
Lakini kashaondoka.
Kitu ambacho sitaki iwe hivyo. Sitaki iwe hivyo. Yaani matamanio yangu ni kwamba licha ya kwamba ametangulia, lakini bado natamani kubaki na hizo memory zake chache ambazo naweza kuwa nazo. Kwa mfano picha, bado ninazo vile vile picha za wapendwa wangu wengi ambazo za kwao binafsi, zile ambazo pengine nilipiga mimi nikiwa na wao, na wakati mwingine nikikaa ninapopata muda mrefu nikiperuzi, kuna vitu vingi huwa na vikumbuka kupitia zile kumbukumbu mbalimbali ambazo nabaki nazo. Kwa hiyo utamaduni wangu mimi ni kubaki na zile kumbukumbu zote kama zilivyo pasipo kuzidisturb hata kidogo. Japokuwa sio kanuni, nasisitiza tu kwamba sio kanuni, lazima uangalie wewe hisia zako zinakuwaje, zinabebaje hilo jambo. Kuna mwingine kila akiiona picha ya marehemu anaanza kulia tena upya. Anaanza kukumbuka tena huzuni mpya. Kila akipitia pengine akakutana wakati ana search namba ya mtu mwingine, lakini akakutana na jina lenye namba ya marehemu kwenye phone book yake, anaanza kuingia tena simanzi, anaingia tena kwenye majonzi, analia. Sasa ukijiona upo kwenye hali ya namna hiyo, ni vizuri kuziondoa hizo kumbukumbu ili angalau uweze kuwa unaishi pasipo hisia zako kuwa zinateseka. Lakini ukiona haikuletei shida, sio dhambi kubaki nazo. Ni vizuri.
Sasa kuna kitu kingine pia hapo, inategemea pia na marehemu ujue mlikuwaje. Mawasiliano yenu yalikuwa vipi? Kama dakika za mwisho mliwasiliana vizuri, utatamani kuwa nazo hizo memory. Mara mwisho tumemwona makamu wa rais juzi hapa kwenye msiba wa mama wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alisoma moja ya message ambayo kwake ni nzuri, ameitunza. Aliwahi kuandikiwa kipindi ameteuliwa na hayati alipokuwa rais, yeye akateuliwa kwa balozi. Ile ni memory nzuri. Hasa bahati mbaya ukuta ulikuwa unamdai marehemu. Ulimwandikiaga message moja kali sana. Unakaa nayo ya nini? Kwa kuna aina ya message za mwisho mwisho pia unaangalia ulichati nini na marehemu. Wewe na marehemu memory zenu za mwisho mwisho ili visikukumbushe hata yale mabaya, kwa sababu hayupo. Ukisoma yale aliyokuandikia yeye kama yalikuwa ni ya ukakasi, mlipishana, kwa utakuwa unaona kama unamwona anakuambia vile, wakati wewe jambo linakuhuzunisha. Kwa hiyo inategemea pia na dakika za mwisho vitu gani unavihifadhi na vigani unavitoa. Vizuri tunapenda kuvienzi, kama ambavyo dakika za mwisho hata watumishi wakiwa na waaga pale wanasema tuyaenzi yale mazuri yake. Basi kama ni nzuri tuzienzi, usifute. Ila usikae na message mbaya za madeni, za matusi au za vitu vingine tofauti, eti kwa sababu unataka kumkumbuka marehemu. Utamkumbuka vipi kwa staili hiyo?
Unamkumbuka wakati unamtandika amechelewesha kulipa deni lako.
Tena ulimtandika au yeye mwenyewe ndo alikuchapa.
Au alikuchapa.
Au mkuagana vizuri. Bana, kuanzia leo tusijuane mimi na wewe. Hiyo message unakaa nayo vipi?
Tena mara nyingi akiwa kama yeye ndo alikuchapa, ni rahisi kuwa ulifuta hata kabla hajafariki. Lakini kama wewe ulimchapa, unaweza ukawa umetunza muda mrefu.
Kuna wengine wanahifadhi. Kuna wengine wanahifadhi leo kesho
Mimi ukinichapa video, yani hata sasa hivi hapa ukinichapa hata saa 12 haifiki message yako nitakuwa nimeshaifuta.
unafuta.
Kwa sababu kila nikipitia, kila nikishika simu yangu, kitu cha kwanza ninachokikumbuka video amenichapa, narudi tena nasoma upya.
Bana, mimi kwa upande wangu kusema ukweli sikumbuki kama nimewahi kufuta message ya mtu yoyote ambaye amefariki ama namba yake kwa namna yoyote, ama hata ku unfollow sikumbuki. Sikumbuki kusema kweli. Lakini mimi huwa ni mtu ambaye napenda na sababu zangu za kihisia pia. Yes. Wakati mwingine ninapomkumbuka mtu nitaenda kwenye message zake, nitasoma, unajua nitajipa muda wangu kidogo. Alafu pia wakati mwingine huwa inanichukua. Kwa mfano mimi ni yule mtu ambaye pia naweza nikawa niko kwenye mtandao, labda niko TikTok ama niko Instagram, afu nikaona mtu amemposti mpendwa wake amefariki, hata naweza kawa simjui. Lakini namna ambavyo yeye ananionyesha ameguswa na inanikuta na mimi naingia kule. Sasa kama ilitokea akawa ameandika sababu za kifo and everything, au kama hajaandika, naweza nikaenda nikaangalia huyu mtu amefariki kwa sababu gani, nikaenda nikagoogle. Yaani mimi ni mtu namna hiyo. So ndo iko hivyo. Kwa mfano my brother Gardner G. Habash, rest in peace kwake, my legendary brother kabisa. Na nimeangalia pa WhatsApp yangu message yake ya mwisho tulikuwa tumechat mimi na yeye ilikuwa ni Januari 28 mwaka 2024. Aliniambia jambo brother, Anavyoongeaga vile. Akasema jana uli miss out lakini tumewawakilisha. Nilikuwa nawaza katika kumpa promo Boss Joe, unipe mtu nikafanya naye jambo Mbudia Kisiwani kuonesha palivyobadilika. Ndio hii message alikuwa ameniandikia. Nikawa nimemjibu, tukawa tumepanga na siku ya kwenda hivyo yani. Hii ni message yake ya mwisho.
Sasa si bora hiyo nzuri. Kuna mwingine anakuambia leo utakiona. Afu kila ukifunga ile message unakiona kweli. Unaweza kuhisi marehemu amekupa laana. Lakini kingine Millard umeiongea, hii ni nzuri, ameuliza vizuri. Natamani baada ya marehemu kufariki, kama vile ambavyo vitu vingine vinakabidhiwa, kuna baadhi ya vitu sidhani kama vinafaa kushare vya marehemu. Especially ikija kwenye swala la namba. Unaweza kuta saa mtoto wake ulikuwa unajua password ya mama ya baba, unaanza kuendelea kuitumia. Sidhani kama ni sahihi. Ana mitandao ya kijamii. Sidhani kama ni sahihi ukaendelea kutumia tena kwa jina lile lile la marehemu, kwa sababu ya vitu vingi tu.
Watu wanashangaa labda account ya marehemu inajibu comments.
Yani pale kwenye comment mtu bana asante tunashukuru, au unakuta account watu ambao hawajapata taarifa zilizothibitishwa sana kuhusu kifo.
Umetoa rest in peace, pole.
Unajua kuna mara nyingi sana ikitokea misiba watu wanaenda kwenye zile account za wahusika, wanaenda pale wanaonesha kusikitishwa kwao, ina maana kweli ndio huyu ambaye amefariki. Unakuta account ile ile ina reply, bwana kweli bwana ndio huyo huyo amefariki. Kweli sio nzuri kusema ukweli. Hiyo experience mimi nimepitia video, nimeiona hiyo kwa moja ya madogo fulani ambaye alifariki miaka kama 5-6 nyuma hivi.
Yeah.
Yeah.
Akaunti yake ya Facebook nakumbuka kulikuwa kuna moja ya ndugu zake alichagua kuwa anaitumia. Kwa hiyo ilikuwa changamoto sana. Ilikuwa ukienda DM
Anakujibu.
unajibiwa. Sasa mimi nilikuwa napata hizo story kupitia watu. Nikaamua na mimi nitafute uthibitisho. Nikasalimia DM ikareply. Nimejibiwa hi hi.
Se.
Ona sasa.
Sasa nikaona hii sio nzuri, kihisia inawatesa baadhi ya watu ambao alikuwa akiwasiliana nao.
Yeah.
Sasa yeye unakuta mtu ambaye anatumia ile account ndio kazi yake, amekuwa anatoa tu taarifa za uthibitisho. Bwana, ni kweli udogo amefariki? Ni kweli bwana amefariki. Sasa sio sawa, ni afadhali hizo taarifa uzithibitishe kupitia akaunti yako ya mitandao ya kijamii, simu yako, lakini si vizuri kutumia kusema ukweli vielelezo vyenye jina la marehemu.
Yes.
Naungana na wewe Vido Vidox kabisa kwamba
Hata namba ya simu WhatsApp pale unaona marehemu kaposti. Sasa unajiuliza vipi usikafanya?
Post status, yeah.
post status sio sawa hata kama unayo hiyo access.
Na kama itatokea familia imechagua labda okay, hii akaunti ya fulani, let's say hata Millard ni kubwa, haiwezi kuipotezea, tunataka iendelezwe na mtoto wake, itoe tamko kama familia litoke bana kwa sasa hivi, sababu hii akaunti inahusika pia kibiashara, na hawa watoto wanaweza wakawa wanaendeshewa biashara ambazo zinapita hapa zinahusu watoto, au ni akaunti ya kampuni au ya nini, basi iko chini ya huyu mtoto na itaendeshwa kwa taratibu hizi na hizi.
Nimeona kwenye baadhi ya mastaa mara nyingi sana kwenye nchi zilizoendelea kama Marekani huwa wanaandika kabisa hii account inaendeshwa na fulani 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 kwa niaba ya fulani fulani fulani. Kwa hiyo kuna hizo
Nimeona kwa mfano hata account ya
Ambayo inatumika kutoa sasa matamko sasa ya familia, labda ya mazishi na vitu vingine.
yes, mazishi na vitu vingine.
hata account ya legend wa soka Pele bado iko active, lakini kuna taarifa pale imewekwa vizuri kwamba ni mtoto wake ndiye ambaye anaendesha ile account.
Yes. Inaandikwa kabisa kwenye bio pale.
Iko pale kabisa. Kwa hiyo unaona, unapoona imeposti wala hushtuki kwa sababu unajua tayari ni rasmi mtoto wake ndiye anaendesha.
Yes. Yes. Usio kaona labda mtu amefariki afu unaanza kusema asanteni ndugu zangu kwa pole na faraja bila maelezo ya mwanzo ya utangulizi kwamba bana hii account inaendeshwa na nani. Lakini
Na kwetu hapa Tanzania pia limeingia vuguvugu la watu wengi kutengeneza akaunti za mitandao ya kijamii za watu wanapofariki. Mara nyingi nishakutana na hiyo hali mara nyingi wakati mtu akuta watu wanatoa pole kwenye jambo ambalo ni serious, alafu akuta kuna akaunti pale ina reply ya ambayo inatumia jina la marehemu lakini anaitumia sio yeye na
Alishaonekana. Asanteni.
Yes.
sio akaunti yake rasmi. Ndio hivyo mtu akwambia bwana asanteni ndugu zangu. Vitu ambavyo wakati mwingine watu wanafanya dhihaka ambazo kihisia unaumiza ndugu zake.
Ambazo sio sawa.
Wewe unaweza ukawa unachukulia poa kwa sababu sio ndugu yako, hakuhusu sana, lakini Ndugu zake wanavyoona ile inaumiza kwa namna fulani.
Yeah. Haijakaa sawa. Hii ya kufungua fungua account naona imekuwa ni mtindo fulani. Naona hata wakati fulani Shilole alipopata ajali, alipogonga ng'ombe yule, kuna mtu alifungua account akisema ng'ombe aliyegongwa na Shilole.
Ng'ombe wa Shilole.
Sasa watu wanaongea huku yeye anatoa anasema asante, asanteni kwa pole, sijaumia sana.
Sasa ni afadhali hiyo ya ng'ombe unaweza ukaisema labda pengine mzaha kwa sababu ni mnyama.
Inakuwa sio sawa.
Lakini binadamu ya unashindwa kuheshimu hisia za watoto, ndugu wa mtu ambaye ametangulia.
Noma sana. Na kwa hayo pia lakini tutoe rest in peace. Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka mahala pema wale ndugu zetu wote ambao wametutangulia.
Amen.